Kwa majina naitwa Zaulo Agrey Mwaiseje, ni afisa utumishi hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, lakini nimeshiriki kama mkufunzi kwa mafunzo ya elekezi kwa watumishi wa ajira mpya. Tumeweza kuwapitisha katika mada mbalimbali. Sambamba na hilo, tuliweza kualika washiriki kutoka nje, lakini tumeweza kuwapitisha katika kanuni za utumishi wa umma, maadili ya kazi na miiko ya utumishi wa umma. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kuwapitisha katika elimu ya mikopo ambayo ni changamoto kubwa kwa upande wa watumishi. Lakini pia tumeweza kuwapitisha katika masuala zima ya mashauri ya kinidhamu, wajue makosa ambayo wanaweza wakatenda katika utekelezaji wa majukumu yao. Sambamba na hilo, tumeweza kueleza manufaa ambayo watapata akiwa kama watumishi wa umma. Aidha, kwa muktadha huu tunaamini watakapoenda kutekeleza majukumu yao wanauelewa wa kutosha kuwa nini wanapaswa kufanya, lakini pia juu ya sheria, kanuni na taratibu na miiko ya utumishi wa umma.
Kwa majina naitwa Philemon Angel Simvanda, ni mhudumu wa afya. Tumeweza kupata mafunzo ambayo ni elekezi na mafunzo yatakayotusaidia kwenye kuitimiza na kufanya huduma yetu iweze kuwa njema na ya kupendeza kwa wale wateja wetu watakaokuwa wanaweza kuwasili hapa Muhimbili Mloganzila. Tunapenda sana kusema tunashukuru kwa hili kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuwezi kuyafahamu, lakini kupitia hii kozi ambayo tumeweza kuandaliwa na viongozi wetu tumeweza kujifunza mambo mengi makubwa na mazuri ambayo tunaamini yataenda kuwa msaada kwetu na kwa jamii nzima, kwa sababu wanasema bila elimu bado hujaweza kufanikiwa chochote.
Kwa majina naitwa Wilhelmina Raju Mtete. Mimi ni afisa muuguzi msaidizi daraja la pili katika hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Ni miongoni mwa ajira mpya. Katika kipindi cha siku 3 tumekuwa na mafunzo elekezi ambayo tumefundishwa na tumeambiwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya kama ajira mpya kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Katika kipindi cha hizi siku 3 kuna mafunzo elekezi ambayo tumefundishwa. Awali wengi tulikuwa hatuyajui, lakini baada ya kufika hapa tumefundishwa hayo mafunzo ambayo yanatusaidia au mimi binafsi yananisaidia pale ambapo nitaenda kuwahudumia wagonjwa au Watanzania kwa ujumla, nipate kuwahudumia wagonjwa wangu kwa usahihi na kwa nidhamu na kwa vile ambavyo inatakiwa na vile ambavyo nimeelekezwa.